Ndugu zangu wanahabari wote mlioko mahali hapa, ninawasalimu katika jina la Yesu. Karibuni sana. Mimi naitwa Nabii Richard Godwin wa huduma ya Jehovah Mercy Ministries of Tanzania. Nina huduma Dar es Salaam, Dodoma na mikoa mingine. Nimeona ni vema wote hivi mkawepo kuliko ya kuzungumza kwenye media moja moja, kwa sababu ni kwamba tutachukua muda pia. Lengo langu ni kwamba watu wengi wamekuwa wanauliza kwa habari hii ambayo sasa hivi nafikiri inaenea sana, habari ya nabii kutoka South Africa anaitwa Alph Lukau kuweza kufufua mtu. Ndugu zangu, kwa sababu kutokana na maswali mengi ambayo watu wamekuwa wananiuliza mimi nabii, nimeona ni vyema nikajibu ya kwamba Alph Lukau kufufua mtu sio jambo la ajabu, ama kwa mtumishi wa Mungu kutumika kwa miujiza mikubwa kiasi kile sio jambo la ajabu, ni jambo la kawaida la kawaida la kawaida kabisa. Kitu ambacho nilikuwa nataka niseme ni kwamba watu wengi wamekuwa wanatamani kujua mimi nitasema nini kuhusiana hasa na huo muujiza ambao Nabii Alph Lukau ameufanya South Africa. Nataka niseme kitu kimoja. Sisi wote tulio Wakristo tunaamini ya kwamba Yesu alikufa na akafufuka. Ukiacha ya kwamba Yesu alikufa na kufufuka, lakini pia Yesu mwenyewe aliwahi kufufua mtu. Tena Yesu aliwahi kufufua mtu ambaye amekaa kabrini kwa muda wa takriban siku 3 na zaidi. Kwa hiyo kwa tukio la kufufuka mtu ama tukio la kufufuliwa mtu sio jambo la ajabu sana, hasa kwenye Injili. Lakini pia Biblia ukisoma kwenye kitabu cha Wakorinto, Biblia inasema kwamba kama sisi tunaamini ya kwamba Yesu alifufuka, basi yawezekana kabisa kwamba hata watu kuendelea kufufuka, inawezekana wakaendelea kufufuka. Na sisi kama Wakristo tunaamini ya kwamba mtu anapokufa kwetu kufufuka ni jambo la kawaida. Sasa kuhusiana na swala ambalo Alph Lukau amelifanya, mimi sitaki kusema kwamba ule sio muujiza, ama sitaki kusema kwamba ni muujiza. Mimi ninachoomba ni kwamba Wakristo tuamini ya kwamba Yesu anaweza. Ninaposema ya kwamba Yesu anaweza, ni kwamba Mungu anaweza akamtumia mtu yoyote kufanya jambo lolote ambalo linaleta utukufu kwake. Nabii ama mchungaji yule Alph Lukau, yeye amefanya ambalo ameona kwake linaweza kumpa Mungu utukufu. Injili itahubiriwa iwe kwa heri ama kwa shari, injili itahubiriwa. Alph Lukau ni nabii mkubwa, ni mtumishi mkubwa sana Afrika ya Kusini. Yeye amefufua mtu. Siwezi kusema hajafufua ama nini kimetokea, lakini ameonyesha kwamba anaombea mtu na mtu anafufuka kutoka kwenye lile jeneza. Labda ningependa kitu kimoja, ndugu zangu, wale ambao Wakristo wanaomwamini Yesu, tuangalie jambo moja. Imani yetu isichanganywe ama imani yetu isitindikiwe. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja ni Mnigeria. Yeye aliwahi mfufua mke wake. Mke wake alikufa, lakini mke wake alipokufa akaona kwamba haiwezekani mke wake hajafa hajamuaga. Alienda akamwamsha mke wake na akamuuliza, kwa nini umekufa hujaniaga? Mke wake alikasirika kulingana na historia ambazo tunasoma kwenye vitabu, akamwambia kwa nini umeniamsha? Kwa hiyo ikabidi wazungumze machache na yule mwanamke akafa tena. Kwa hiyo jambo la mtu kufufuka sio jambo la ajabu. Ninachotaka niseme ni kwamba mimi kama Mkristo ama mimi kama mtumishi wa Mungu ninaamini kwamba Yesu alikufa na akafufuka, na bado Yesu akafufua watu wengine ambao walikuwa wamekufa. Kwa hiyo dunia ya leo mtu kufufuliwa sio jambo la ajabu. Na mimi niseme labda muujiza ambao mimi naweza nikaamini ni huo wa Alph Lukau ambao amefufua mtu na mimi naona. Yesu alifufua mtu, imeandikwa kwenye vitabu, hatujaona. Lakini tunaamini ya kwamba alimfufua Lazaro, ni vitabu vimeandika, hatukuona kwa macho. Alph Lukau ni nabii mkubwa sana. Alph Lukau ni mtumishi wa Mungu ambaye anafanya miujiza mingi sana na tunaona kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kwa tukio hili ambalo amelifanya, kwa mfano ukiangalia hata kwenye hizi clip zake ambazo zinatembea kwenye mitandao ya kijamii, unaona pale madhabahuni kwake kuna wheelchair ziko nyingi sana. Wale watu ni walemavu, wale watu ni wagonjwa, na amewaamsha kweli, wameacha wheelchair na wanatembea. Kwa nini ashindwe kufufua mtu?
Kitu kimoja ambacho nataka Wakristo tukitazame ni kwamba tuangalie historia ya yule aliyefufuliwa. Kwanza sura yake inaonekana, manake ni mtu anayefahamika. Ukiacha kuonekana kwa sura yake, yule aliyefufuliwa ana ndugu. Ndugu zake wanasema nini? Kama ndugu wanakiri alikufa, majirani wanakiri alikufa, hospitali labda vibali vimetolewa kwamba ni kweli alikuwa marehemu. Sisi wengine hatuna haja ya kuupinga sana ule muujiza ambao umeonekana. Mimi ninachotaka niseme ni kwamba watumishi wa Mungu tusipinge vitu bila kujua background. Hata sisi hapa Tanzania watumishi wa Mungu tupo. Inawezekana kesho Mungu akatupa hiyo neema ya kuamsha marehemu. Na kwetu sisi Wakristo imani yetu ime base ama imani yetu imekaa sana kwenye kufufuliwa. Na kama imani yetu imelala kwenye kufufuliwa, basi tuamini katika ufufuo. Na tusichukue tu kwamba ufufuo uko siku ya mwisho. Leo kuna watumishi wa Mungu ambao Mungu anawatumia kwa kufufua wafu kama Alph Lukau. Alph Lukau ameweza kuamsha wagonjwa wengi sana ambao madaktari walikuwa wanasema wagonjwa hawa haiwezekani kuamka tena. Lakini tunaona ameenda hospitali, amewaamsha wale wagonjwa na leo wana afya njema. Mara nyingi amekuwa anaombea watu ambao the light off, lakini Mungu anamtumia kwa kufanya hiyo miujiza. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, mimi nimeona nikilijibu swali hili kwa pamoja itakuwa ni rahisi, hata watu wengine watapunguza kuniuliza hata kwenye simu zangu, kwa sababu haya ndio majibu ambayo mimi naweza nikayajibu. Wakristo tuamini juu ya miujiza ambayo Mungu anaifanya. Wengine nimeona wanaanza kutoa lawama zao. Imani yetu hairuhusu kulaumu mtu mwingine. Anayeruhusiwa kujaji juu ya muujiza ama juu ya huduma ya mtu mwingine ni Mungu peke yake. Kwa hiyo Mungu ndiye anayeweza kumjaji Nabii Alph Lukau. Mungu ndiye anayeweza kujaji muujiza wa mtu mwingine yoyote. Mimi kitu ambacho naamini ni kwamba Alph Lukau ni mtumishi wa Mungu mkubwa sana. Alph Lukau ni mtumishi wa Mungu ambaye anafanya huduma zake kwa standard ambazo sio za kawaida. Sasa haiwezekani akawa amefanya kitu cha kitoto kiasi hicho kwenye huduma kubwa kiasi kile. Vitu vingine tunatakiwa tuviangalie tu kwa macho, kwa sababu hata macho pia yanaweza yakaleta ushuhuda.